Walikuwa washukiwa wapatao 60 waliokuwa na pania kuvamia kituo hiki cha polisi wakiwa na lengo la kuchukua silaha za maafisa wa polisi, ila kuwapata maafisa hao wa polisi wakiwa tayari, lakini walipojaribu kuwasimamisha wakatawanyika.
So we highly suspect that these people were after our guns at one of the police stations.
Hata hivyo, polisi walifanikiwa kumkamata mmoja aliyewaelekeza katika jumba hili ambalo washukiwa hao huishi, lakini walipofika waliwapata wakiwa wamejihami tayari kukabiliana na maafisa hao. Hata hivyo, watatu walipigwa risasi na kuuawa papo hapo, huku wengine wanne wakikamatwa.
So walikuwa wanawaambia jisalimishe, surrender, lakini kama wanachama pia walikuwa huko juu wanapigana nao, walikuwa wanarusha mishale. Maana kwa ile dirisha langu nimeona askari mmoja amesimama huko, lakini huku next to him mishale inaanguka. Sasa alikuwa amejikinga tu na hiki kidude.
Haya yanajiri wiki moja baada ya kundi jingine kujaribu kuvamia kituo cha polisi cha Kiembeni bila kufua dafu. Huku haya yakiendelea, maafisa wa polisi katika mji wa Garissa wameanza upelelezi kufuatia kisa ambacho afisa mmoja wa jeshi na mwenyeji mmoja wa Garissa walipigwa risasi na kuuawa. Yadaiwa wawili hao walikuwa nje ya kibanda hiki ambacho ni hoteli na kupigwa risasi na watu ambao baadaye walichana mbuga.
So far, we also appreciate the members of public who informed us at the earliest time possible, but still, we will not leave any stone unturned. We'll just come across those criminals.
Afisa huyo wa jeshi alikuwa amerejea kutoka nchini Somalia ila kuja kufia nchini mwao. Haya yanajiri wiki mbili baada ya maafisa wengine watatu wa jeshi kuuawa mjini humo na watu wanaoshukiwa kuwa wanamgambo wa Al-Shabaab. Joe Mwaura, Citizen Nipashe.